Mambo vipi ndugu yangu?
Niaje?
Ah, shwari kabisa ndugu yangu.
Vipi, simu zinaita?
Simu bwana, nikiwa kama rais wote Tanzania, nikiwa pande za Majoe kule, nikapata simu maalum kutoka kwa kiungo bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, Mudathir Yahya. Tena ngoja nimkongotie, maana yeye ndo alonipigia simu nikiwa pande za Majoe kule. Amenipigia kama ifuatavyo. Blaza. Ndiyo kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, ndiyo kiungo kutoka Zanzibar na nani Mudathir, ndiyo blaza nabii. Jumamosi ndiyo kwa hiyo Mudathir Yahya ndiyo wiki ya Mudathir Yahya, kiungo bora Afrika Mashariki na Kati. Sawa blaza, nimekupata Jumamosi, ngoja niwaambie wananchi kwamba yule kiungo mwenye magoli mengi kuliko viungo wote barani Afrika na Ulaya kwamba tumempa wiki yake kwamba ni Mudathir Yahya day.
Muda day.
Muda day ndio. Sawa, ngoja niwapige na kule Iringa, kule Tanangozi, Iringa, pande za Kalenga. Sawa. Sawa. Bwana, nimeshaongea Mudathir Yahya hapa. Ameniambia siku, anasema siku ya wananchi kwamba tusiende kinyonge. Muda anasema unakumbuka yule mwamba? Wanasema huaga anafunga magoli ambao unaona kabisa ni magoli ambayo hayawezi kufungwa na kiungo yoyote barani Ulaya na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sasa GSM au uongozi wa Yanga ukaona haina budi sasa kumgea mwamba kiungo bora Afrika Mashariki na Kati asiyejua shughuli ya Mudathir Yahya ni haya. Sasa nahisi ile simu ambayo waga anaipigaga kila wakati Ya abana, tena sio Chamazi tu shehe, hata Benjamin Mkapa, hata mikoani nahisi waga na kongoli vizuri kabisa, na wananchi waga tunatoka tukirusha mikono juu kwamba bwana mwamba huyu hapa.
Ile ambayo anapiga Chamazi ile.
Kwa hiyo sasa wiki hii sasa ile simu anaoikongole sasa nahisi Mamelodi Sundowns atakuwa kaipata barabara na atakuwa kaitikia. Kwa hiyo niwaambie wananchi wote, wewe bwana, wananchi kama walikuwa wanafikiria, maana watu wengi walikuwa wananipigia simu kwamba bwana hii kwenda kumnyoa Mamelodi Sundowns tumempa nani? Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba yule mwamba anayekongoli simu kwamba akashapigia Mamelodi Sundowns kwamba njooni na nyewe mchukue tano. Kwa hiyo Mudathir Yahya mpaka sasa hivi amenitoa pande za Majoe kule. Anasema nije niwathibitishie wananchi kwamba Mudathir Yahya atakwenda kuwawamba. Bwana, tarehe 30 Mudathir Yahya na chuma zake tatu. Tatu. Kwa hiyo sasa kwa hiyo tuambie wananchi wote ambao wapo pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam pamoja na viunga vyote vya Tanzania, mikoa yote ya jirani, naomba jongee kama ulivyosikia wenyewe GSM wamefanya wana mbambamba, wamefanya wiki tunakwenda kubiduka tu kwenye viti kule, yani free pass. Wanaokaa karibu na Benjamin Mkapa anachukua karanga zake za mia anatupia tupia tu mpaka anafika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kwa hiyo zile simu walikuwa wananipigia na hizi zimeshaitikia, kwa hiyo nasema na ya
Bwana mzee Tokota taratibu bwana, taratibu. Mnyama ameenda kuweka kambi kule Zanzibar. Nyinyi hamjatoka.
mnajua ndugu yangu, kwani wewe unachokishangaa kwa mtoto wa Mudi kwenda kuweka kambi Zanzibar ni kipi?
Jiandaa, wazoefu.
Nimekwambia hivi, na mwe mnahesabu hii anavyolukaluka. Alikuwepo Benjamin Mkapa kakimbia, alikuwepo Uhuru kakimbia, akaja Chamazi kakimbia, kaenda Mwanza kakimbia, kaenda Morogoro kakimbia, karudi Chamazi ndio huyu hapa sasa hivi nasikia kalukaluka kaelekea Morogoro huko.
Ya kimataifa hii.
Sasa nani yuko Zanzibar huko. Sasa unachokishangaa hapo ni kipi shehe? Kulukaluka kwa malage ndio kuiva kwake, na mwenye timu mbovu yeyote lazima atafute pa kwenda kujificha, maana anajua kabisa kihama anachokwenda kukutana nacho siku ya Ijumaa ni kikubwa kweli kweli. Alafu kitakachowaponza watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nilichokibaini mpaka sasa hivi, kumbe yani wanashindwa kupromoti timu lao kule, wanaipromoti Yanga. Bwana, nimepita hata makao makuu kwao pale sasa hivi, yani wanaiongelea Yanga, wanashindwa kuongelea timu lao kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi kakutana na timu ndogo, na ndio maana hata habari zao haziendi, ila sisi tumekutana watu wazito tupu. Unapozungumzia Mamelodi na Yanga, bwana, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na nikupe taarifa, Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi kashapeleka barua kafu kwamba wananchi wametutangazia vita. Wanakwambia wananchi wametangaza mpira miguu kwao kama vita. Na ila rais wa CAF kawarudi, na rais wa TFF kawarudishia kwamba waambieni hao Mamelodi Sundowns wasiweweseke, wao waambieni, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi anayetangaza soka safi mpaka sasa hivi ni Yanga, na amekuwa tishio katika ukanda huu. Bwana, finali kwa taarifa nilizozipata, finali ya klabu bingwa ligi ya mabingwa tunakwenda kukutana mimi na Al Ahly, mtoto wa Mudi, bye bye.
Ndio mweke kiingilio kule.
Yani unasema?
Nasikia alitete huko.
Alafu mimi na ngoja mimi nashangaa watu, ngoja.
Wameweka hela.
Tumetoka kuongea juzi pale, nimekwambia hivi watoto wa Mudi hawawezi kufanya bure kutokana ile timu inaitwa Kausha Damu, timu ya vikoba. Ndugu yangu wewe umekopa kikoba, utarejeshaje hicho kikoba? Kama unavyokijua kikoba, unakopa leo ndani ya masaa 24 nitakuwa urudishe riba. Sasa kama umekopa kikoba na timu yenyewe unavyoijua ya bibi, ya shangazi, ya mjomba, ya baba, ya kaka, ya dada, sio watoto wa Mudi, timu ile ya nimekwambia robo ya kufanyaje?
Timu wenzenu robo finali ya tano. Robo finali ya michuano mikubwa ya CAF.
Ya kufanyeje? Waende wapi? Baba, spidi ya watoto wa Mudi kama feni, ina spidi kubwa muda wote hapo chumbani tu. Nimekwambia hivi bwana, misimu mingapi mtoto wa Mudi anaishia robo finali? Kila siku tunaongea hapa. Misimu yote mimi anaishia robo finali. Hata hii michuano iliyokuja kuibuka juzi juzi ameanzia robo finali.
Haoni kama anatengeneza CV nzuri ya michuano ya
Nimekwambia CV itoke wapi? Mwenye kikosi kibora. Mimi hapo naona nimetulia, sina mbambamba. Siendi kokote. Umeona mimi na yumba yumba mimi. Wala wameenda kuroga kule na watu wa Zanzibar wamenipigia simu kule. Nasikia watoto wa Mudi wameenda kuwanga. Nasikia wanazurura kwenye makaburi kule wanawanga.
wanafanya mazoezi chini ya kocha mkali, kocha namba 3 wa Benchika.
Sasa bana, mazoezi ya kutoka nimekwambia mpaka sasa yule nimekwambia hivi yule tunaomba nimekwambia yule mchicha yule hana heshima yoyote shehe.
Mpe heshima.
Mzee Utopolo.
Juzi juzi baada ya kukandwa na Mbangula kule mbona alikimbia anasema naenda kuongeza kozi kule, au hujaisikia ile?
Mzee Utopolo, sikia. Wamesema solidarity forever. Ijumaa Simba anacheza. Tutegemea sasa kuona ukiwa na uzi wako wa mnyama wa Simba pale, una Moexo kifuani, unakwenda kuishabikia Simba na mavuvuzela yako na miwani zako nyekundu.
Na usitake kunichekesha. Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, mimi nishajikataliaga kata kata. Mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu shehe. Na klabu yenyewe ni Yanga. Mimi siwezi kushabikia mnyama. Yaani kiukweli kabisa mimi siwezi kushangilia mnyama. Kila mmoja abebe, hata kwenye andiko imeandika, kila mmoja abebe mzigo wake. Hata kwenye dini ya Kikristo imeandika kila mmoja atabeba msalaba wake. Au wao wanakuambia kila munu itwika mzigo gwakwe. Kila munu itwika mzigo gwakwe.
Wewe.
Nimekwambia hivi jamani, Mama Samia naomba nisamee bure jamani, mimi siwezi kuwashangilia wanyama jamani. Jamani, hata waziri yule nani wa michezo amesema kabisa, anasema tuungane kwa Tanzania. Hivi ni waunge watoto wa Mudi mkono, kwani wamekatika mikono wale? Nimekwambia hivi mtoto wa uzalendo kwenye nimekwambia hivi uzalendo kwenye timu ya taifa, timu ya taifa tena ikiwa inacheza huna haja ya kuja kuniambia nikisikia timu ya taifa inakwenda bwana utakuta Benjamin Mkapa ama Chameanza.
Si uzalendo. Uzalendo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi napenda apigwe. Tena apigwe, apigwe kweli kweli.
Afe tu.
Yani hata saba ndo nitafurahi kweli kweli yani.
Na nyie Jumamosi mnawakaribisha.
Nimekwambia hivi siku ya Ijumaa kuna watu wanakwenda kulitia aibu taifa hili, alafu siku ya Jumamosi anakwenda kuinua nchi hii. Yaani siku ya Ijumaa nchi itakuwa hivi, ila siku ya Jumamosi nchi itakuwa tambalale. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa lali hachomoki shehe.
Na wenye Jumamosi wakija wamevaa jezi za Ubuntu Obotho za Mamelodi.
Juma nani watoto wa Mudi? Watoto wa Mudi ukiona wamekuja kwenye mechi zetu, wanakuja kuangalia pira uinome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Kuna mpira gani kwa watoto wa Mudi bana? Au wanakuja kututia aibu tena, wakuja kuangaa tena. Bwana, kwani hujasikia CAF kujuza wamepoza anasema Tanzania yaingiza mchawi moja na timu moja, mchawi mmoja mtoto wa Mudi, timu moja.
Mtandao gani huo?
CAF wameposti kule, hoja isikia hoja.
Wewe, lugha gani walitumia?
Nimekwambia hivi CAF, unajua
Kwa Kiingereza alisemaje? Kwa Kiingereza waliandikaje? Maana CAF anatabu kwa Kiingereza.
yani kama ametamka kwa Kiingereza. CAF anasema hivi kwa Kiingereza yani. Lakini msije mkanicheka shehe.
Hamna, kiasi
Wanakwambia from to Tanzania you want wizard lion cat. Unaona bana? Sisi tumeelewana. From to Tanzania lion cat to wizard. Unaona bana? Kwa hiyo jamani, kwa mambo nyinyi mkitaka kuyashangaa, nimekwambia hivi, mkitaka kuyashangaa jamani, kwani nyinyi kipindi kile wameenda kucheza South Africa, South Africa kule.
mule mule. Mzee Utopolo.
Tulikumbukaga aliwangaga mpaka akapigwa faini kule. Sasa mnachokishangaa sasa hivi kwenda kuwanga watoto wa Mudi nini?
Kwa hiyo akasema
Au kushangaa ndani CAF wanasema from to Tanzania you are lion cat to wizard.
Bana.
Kwa CAF wameposti kwamba
Lakini ni kama mnajimaliza Yanga, mmejiamini kiasi gani kwamba kwenda kucheza na Mamelodi ambao ni bingwa wa African Football League, bingwa wa kule Afrika Kusini, lakini pia